Alafu sasa wewe ukiwa nini Prisk, unasema ulikuwa Prisk director?
Yeah, nilikuwa director alafu nikakuwa mpaka chairman for 3 years.
Yeah, so hii time ulikuwa on a salary?
So when you're a director, you don't earn a salary. Tunapatiwaga sitting allowance.
Oh, okay.
Hizi society zote zinakuwaga na sitting allowance. Also hata ukiwa chairman, hakuna salary, ni sitting allowance. Lakini unaona ile society nakwambia ile inaitwa MCSK, ile rogue huko, hiyo madirector jo walikuwa wanapigwaga salary mzee, mpaka chairman wakula salary aje. You are there to work for the musicians, so you get a sitting allowance.
Oh.
And as per the constitution ya kila society, kuna a number of meetings you can do or you're allowed to do.
Oh, so amwezi zistack.
Hamwezi sema tu mtakuwa mnapiga meetings daily mupate sitting allowance.
Oh, yeah.
Sasa wale ile side ingine buda, ma meeting ni kama so moja, sitting allowance nini noma.
Yeah.
So people have found a way to siphon money.
Yeah.
Yeah, basically
Oh, okay. So ido, so nasema like on average umesema ina hizi societies collect like how much in a year?
they have a potential of collecting up to 1 billion. Morris almost got to that. Morris, I think, ali collecting up to 900 million. As we speak saizi ni noma because they can't get to that figure sababu corruption ile imeendelea. So musicians don't trust them. Stakeholders, wale watu wana consume mziki from watu wa ma3 to watu wa mahoteli, our trust because wanaona sasa hii pesa tukiwalipa inafikiaga wasanii.
Yeah.
Makarao walitolewa, makarao walikuwa wanafanyaga enforcement ndio watu waweze kulipa.
Oh.
Makarao walitolewa because ya hizo blunder blunder zao. So right now kucollect ni noma because they act a fool, na hiyo kitu yote imekuwa ime spiral to everyone.
Oh.
But when things were right, kuna potential ya kucollect up to 1 billion.
Hey.
Kuna chapa sana buda, na mziki inakuwa consumed everywhere, everywhere bro.
Yeah, 'cause Na sasa kuna kuwaga na conflict na hizi digital ma DSPs?
Hakuna conflict yoyote because DSPs is a whole different. Kama ni digital tunaongea juu ya makampuni gani? Kama Spotify?
Akina Boomplay, apart from Boomplay, Spotify, Apple Music.
No, hizo zinakuwaga direct engagement na the artist, yeah.
Artist.
Hizo is not about royalties. Hizo ni ngoma yako, either it's a download being sold or it's being streamed.
Yeah.
So that's a direct relationship between those platforms and the artist. You don't need nobody to go collect that money for you.
Yeah.
Yeah.
No, na feel hizo ndio zimefanya the new artist hawajali juu ya MCSK, 'cause na kama juzi vile results zilitokea ilikuwa like Wakadinali most streamed on Spotify. So maybe is that the reason why maybe our new school artist wako zile za, "Ah, mi sijali juu ya MCSK"?
But I don't know, siwezi sema, I don't know, I wouldn't know, but if that's the reason, then hiyo ni reason ya kifala buda. Mi waga nauliza hizo streams, how much do they translate to in the pocket?
Yeah.
Umetengeza how much? Wewe uliona Snoop akiwika juu ya Spotify, amekuwa na billion streams, na huyu ni Snoop Dogg.
Yeah.
A billion streams, amepigwa pakea, ametumia cheki ya 45K.
45K.
What?
Yeah.
So we niambie locally, sawa, tuko na watu wako na million streams, how much money did you make buda?
Yeah.
Watu watoe kwanza tujue umetengeza how much, then it makes sense.
Yeah.
Boss, hakuna mtu anaweza fikia royalties. If royalties are paid well, mi nishalipwa six figures buda, royalties quarter one.
Yeah.
Ingekuwa quarter two na three, because royalties would distributiwa three times a year bro. Watu wakiweza collect chapa vizuri na corruption ishe kwa hii society, you'll make much more money, more than easy streaming. Streaming manze, streaming platforms mi siku hizi muweze nimeweka tu ndio mafans wangu wapate access to my music.
Yeah.
But I'm working on something on my website this year to roll out so that my fans waweze kupata ngoma yangu directly.
Yeah.
Sale ikwe between mimi na hao, si hawa middlemen.
Yeah.
Spotify, hao watu wote, they pay cents, cents. So hata ukitengeza ukiwa na 1 million streams na ni cents, doesn't make any sense bro.
Yeah, inakuwaga do kidogo sana.
It makes sense.
So huko tuko hype, nilipata million streams, but the money, we don't eat hype. Yeah, hatukuli hype.
Ito haiko. Okay. Oh, okay. Alafu pia ikikam to hizi story za like ku make sure copyright haiko infringed, msee anakuwaga number one ni wewe kabisa.
Yeah.
So of course one of the headlines ili make ilikuwa ni last year ama ile ilikuwa ni nini yako na Cynics.
I'm gonna need that by Monday. I'm gonna need that by Monday.
Yeah. So hii ya Cynics ulionaje? 'Cause kuna watu kadhaa nilicheki kina nonini usemaga na support mavijana, ameamua kusue Mtinda Brayo. Hii story inaendaje? Wewe ulibalansaje hiyo between the kid and the company?
So it's hard for me to discuss your story because it's still in court. And you know how matters are when they're still in court.
Oh, okay. Yeah.
But just a broad overview ya copyright, buda. Kuna kitu inaitwaga sync, inaitwa sync licensing.
So for example, unaona hii show sasa vile tunabonga hapa, hii show unaweza taka kuwa na bed fulani.
Yeah.
Tukishabonga hivi unaweza decide wacha nichukue bed ya ngoma ya jamaa fulani na uiweke. Right? If this show is commercial and it's gonna make you money, buda, lazima uende uongeleshe huyo jamaa.
Yeah.
Either akupatie by writing, akupatie a license, akwambia I've authorized you to use the song, or a transaction happens.
Yeah.
Either umkanje, whatever, atasema okay, mi ngoma mu charge $1,000 or $5,000. Ukishamkanja, you can use the song. But you cannot take somebody's song and go and sync it with a video that you're marketing another company or a product that you're making money. Ukifanya hivyo ni illegal kama hujaongelesha ule jamaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
And that's law, not just Kenyan law, it's law everywhere. So mi niliona tu ngoma yangu imetumiwa mahali, I'm like, sina noma na ngoma, like I like supporting everyone. Watoi TikTok kuchukua ngoma zangu na wana dance.
Yeah.
Wengi namua support. Because huyo mtoi hakuna kitu anauza.
Yeah.
Actually anajimarket. So ina pressure. But umeshikilia kitu fulani unauza na kampuni kuna chapa ili change hands na huku hukuitisha ruhusa mzee, hiyo ni ngori.
Yeah, yeah.
Yani hiyo ni ngori. Okay, so before tufike kotini, mtu tu amkage tu siku moja na anasema tu tuko kwa mbao. Waga na kuandikia.
Yeah.
Ni aje buda, naona kuna ngoma ilitumika hapa manze. Kunaendaje? Mbona hukuitisha ruhusa? Sasa unajibu, either unasema pole manze nilitumia, iza shika hii packet tumalize hii story.
Yeah.
Lakini ukijibu na kiburi unaambia sasa buda tufanyaje? Sasa tunaenda the next level. Inakuwa ni levels tu. Mtu amkage anajipata kotini because the court always gives you a chance to mitigate your situation kabla mfike mbao.
Yeah.
Mkiona mmefika mbao, mjue situation ilikuwa forced kufika hapa. Yeah.
Oh, so ulibongaga na boy before?
Of course, si malawyer lazima atatuma demand letter. Akwambie ni aje, kuna ngoma mlitumia hapa. Kwanza take hiyo ngoma down, alafu come tubonge tujue kunaendaje. Sasa venye uta reply itadetermine hiyo story mali itaenda.
Yeah. Na nini, majuzi tuko tunabonga na buda fulani, iko based Norway. No buda alisiu lakini gava akachotewa, ilikuwa like 2016 na mpaka leo hajai get your do.
Okay.
So do you feel like is there an actual way of enforcing? Because Kenya bado ni Kenya, like especially tuseme by accident ngoma yako itumike na gava, unajua hakuna kitu utadu, like watakwambia zile utadu, utaenda tu court, this person has been given this amount of money but actually getting the money.
Yeah. Yeah. Sasa hiyo ndio ubaya Kenya. Unajua Kenya ni Kenya, alafu unaona judiciary yetu sasa hivi vile iko mpaka wanakuwa threatened.
Yeah, yeah.
But one thing I know is buda, kama umeshinda kesi na kesi iko hapo, hata ukwe frustrated aje kuget hiyo chapa, at some point hiyo chapa utaipata because judiciary hata ikiwa frustrated, ni gava ya leo ama gava ile itakuwa hiyo time, sio gava itatoka.
Okay.
Kwani kesi yako ilienda wapi? Si iko tu. So hata ukiwa frustrated kwa hii government ama whatever government you are in, whenever that government will change hands na judiciary rudi back to straight, you'll always get your money.
Yeah, yeah.
Utakuwa frustrated, utangojea sana, but chapa yako utapata, bro.
Okay.
Yeah.
Alafu sasa juu ya copyright pia lazima nikuulize. Tuseme uko States, umelala, umeamka asubuhi, ngoma yako imetumika, like imesampliwa na Arbantone. What happens next?
Okay.
Na hako amekudugia.
Da, sasa kitu ya kwanza tu ni sita engage directly because you see me as a mali level ya career yangu iko, niko na legal team. So legal team yangu ndo handle those issues. So wakiamka waone kitu, muwatumia naambia, hey, mnaonaje hapa? So it's up to the legal team kuamua vile kutaenda.
Yeah.
Watacontact huyo mtu either via phone or via letter. So conversation itaanzia hapo.
'Cause reason nakuuliza ni I think vile ngoma Atoi anaitwa nani? Atoi ame sample bidii yangu. I think juu akiulizwa nikawasema nikaa yeye mwenyewe alisikia kaa tayari iko out. Alafu akadecide against whatever, kama watu la, yeah, wacha iende.
Yeah.
Wewe unaweza kubali kweli?
But unajua hawaja sample, I think wameimba tu kwa hiyo beat. Si hata unajua tu wameimba tu kwa hiyo beat. Ni beat tu yenyewe wameimba tu kwa they've sung on that beat.
Yeah, I don't know. Yeah, ni kila kitu ni original, eh? Oh.
Personally, mi venye mu work, courtesy, bro.
Yeah, yeah.
Common courtesy. It's free.
Yeah.
Buda, ingia pale DM, nishtue ni aje. Nataka kutumia beat yako ya kadhaa.
Yeah.
Wacha hiyo conversation iendelee kutoka hapo. Siwezi amka siku moja nichukue beat ya mtu, hata beat ya whoever, na niimbe nayo bila kumshtua.
Yeah. Mm.
Hapana, it's immoral, man.
Yeah, yeah.
Common courtesy, bwana.
Mm.
Personally, mi nataka courtesy.
Mm.
Nishtue.
Yeah.
Sitaki surprise.
Okay. Alafu sasa, talking of that, hii time ulikuwa na leta na juu na Brayo, kuna vile Clemo pia akaingilia hii story. Yeah, 'cause sasa Clemo iko under camp, si ndio?
I don't know, mi sijui kama yeye ni member wa camp, but as a producer you're supposed to be under camp.
But anafaa kuwa under camp, si ndio? So nakumbuka, wacha ni kuna quote yako moja nilicheki, ilikuwa kwa gazeti, ilikuwa "Ignorance sometimes huwa mbaya.
Yeah.
Ngojeni kwanza nimalizane na influencer na the company na nikuje na deal na hii ufala yenyu."
Yes.
Okay, so why? 'Cause ye mwenyewe si anaweza kuwa like, mi ndio niliproduce ngoma, so mi ndio nafaa kuget paid.
Yeah. Yeah. Haina pressure. Hizo noma zote they'll always be solved.
Yeah.
Musemaga tunakuwaga phone call away.
Yeah.
Mwaf, si wewe kabla uniite interviews umenipigia simu.
Yeah. Yeah.
Sio siku kulichomeka hapa kwa interview fulani uliniambia.
Yeah. Yeah.
We are phone call away. Huwezi enda kwa blogs uonge randomly kitu hata una facts about, na we ni mtu unaweza nitumia email. We ni mtu unaweza nidungia. Uniulize kunaendaje. The reason nilifanyia hiyo statement is because niliona amebonga ati kuna, alafu venye ana address ati nilisikia kuna msanii fulani amepigwa 1 million. Msanii fulani pia vile vile unaongea, wewe unaongea ongeaje?
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
So yes, I won the case.
Yeah.
But then details hauna ni kesi mtu akishinda, the other party has a right to appeal.
Okay.
Kesi yote leo mwafu ushindwe kesi, you have a right to appeal because the constitution allows you that right.
Yeah.
So kijana ameappeal. Ile kesi hata hujui nimesukumana nayo aje. Haujui hata nimelipa pesa ngapi maloya wangu. Wewe uliona tu 1 million awarded, kakimbia kwa blogs.
Yeah. Yeah.
Come on man, you don't do that.